Letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa nne na hatukubali kumaliza mwaka wa nne pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, nyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa, mwaka huu ni ubaya ubwela. Mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama.
Labda ende Mzenga. Yaani mzee Mtitu unajifanya hata usikii.
Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demu wa Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess, mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia geto kwetu, wanakwenda kufa kama demu wa Hussein Machozi. Jana wamefanya kikao, bila shaka wanataka kumfukuza Gamondi. Tunaomba wamuache, sisi tuna shida naye binafsi, tunamtaka sana bwana Gamondi, wamvumilie kidogo mpaka raundi ya pili, tukishampasua ndio watamfukuza. Kwa sasa wamwache. Ndugu zanguni wana Simba, ndani ya timu yao tumeweka jasusi wetu.
Na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati ya kwenda kupiga penati yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo kijasusi, tumeshawamaliza. Na nasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, uko mwingine mle ndani unawatafuna. Hiyo si watajii, lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri naongea kitu baadaye.
na mtu mwemwe,
Ah, muhimu kiasi unaongea katika watu wako hao.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye. Tumeshawazunguka, wapo kati kati, tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii, na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba. Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye katufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi zenye mvuto na kusisimua ni chache.
Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
Ni simulizi ya ligi kuu ya NBC,
Funga mkono babu. Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni.